Niliona vitu vingi sana, lakini sikupata kibali cha kusimulia yote. Sasa ndugu msikilizaji, jitahidi sana siku moja na wewe ufike mbinguni. Ukifika kule utajionea wewe mwenyewe kila kitu unachotakiwa kukiona na kukijua. Mungu wangu nisaidie niweze kufika mbinguni kwenye utukufu wako. Sema amina. Nikasikia tena sauti ya farasi ikiniambia, hii ni mbingu ya juu sana, ni makao ya utukufu ya Mungu Yehova na Yesu Kristo. Nikasikia tena sauti nyingine ya ajabu na kutisha ikisikika bila kumwona anayeongea kutoka mbinguni. Mwisho yule farasi mjumbe wa Mungu akaniambia, hayo ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na dunia, lakini usiyatamke unapokuwa bado naishi. Halafu akaniambia tena kuwa ni watu wachache tu waliopata kibali cha kuingia mbinguni wakiwa bado wangali hai duniani. Baadhi ya watu wachache waliowahi kufika mbinguni wakiwa bado hai ni kama vile Nabii Ezekieli, Nabii Danieli, Mtume Paulo, Mtume Yohana na wengine wachache tu. Hivyo mimi nilipata kibali cha pekee kuwemo miongoni mwa watu hao. Na nimepata kibali hicho si kwa sababu mimi ni mtakatifu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Sasa tuangalie maneno ya watakatifu wachache waliopata kibali cha kufika mbinguni wakiwa hai. Nabii Ezekieli mwaka 595 kabla ya Kristo anaeleza jinsi alivyokuwa mbinguni. Anasema kwamba nao walipokwenda nalisikia mshindo wa mabawa yao kama mshindo wa maji makuu, kama sauti yake Mwenyezi, mshindo wa mvumo kama mshindo wa jeshi. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kuharabu, tangu kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi. Nikasikia sauti ya mmoja anenaye. Soma Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 24, wa 26 mpaka wa 28. Halafu mwaka 555 kabla ya kuzaliwa Kristo, Nabii Danieli naye alipata maono ya uwepo wa Mungu na anaeleza kwamba baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makali sana, yenye uwezo wa kuvunja vipande vipande na kuyang'ata mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama moto na gurudumu zake moto wakao. Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu na mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Soma Danieli sura ya 7 mstari wa 7, wa 9, wa 10 mpaka wa 13.
Lakini pia mwaka wa 96 baada ya kuzaliwa Kristo, Mtume Yohana aliona utukufu wa Mungu, na yeye anasema kwamba, na mara nilikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi juu alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Soma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, wa 3 mpaka wa 5. Mtume Paulo naye aliona utukufu wa Mungu katika mbingu ya tatu mwaka wa 60 baada ya kuzaliwa Kristo, na yeye alisema, najua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu anajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu anajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo hajajuzwa mwanadamu anayenena. Soma Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 4. Wakati yule farasi alipokuwa akizungumza nami, nikajikuta mara moja nimesimama mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pamoja naye walikuwa pia viumbe wengine wanne mfano wa binadamu wenye macho makali, wamesimama pamoja na malaika. Nikaanguka mbele za Bwana na mabawa ya mfalme wa wafalme. Bwana Yesu akaniambia kuwa, mpendwa Iyke Uzorma, umekuja? Nikamjibu, ndiyo Bwana. Akasema, umekuja katika ufalme wa mbingu, lakini utarudi tena duniani kwa sababu ya kazi utakazoenda kuzifanya kwa jina langu, kwa njia za ushuhuda mbalimbali na yale utakayoyaandika, roho nyingi zitaokolewa na kumrudia Mungu. Akaendelea kusema, ulikuja ili tu uone uzuri wa mambo ya mbinguni yalivyo, kisha urudi duniani ukafanye kazi yangu ukiwa na ufalme wote juu ya ufalme wa mbingu. Na kwa neema ninayokupa, mwisho wa huduma yako duniani utakuja tena mbinguni kuishi milele. Baada ya hayo akanikabidhi upanga mkali ukatao pande mbili wenye maandishi Victory Now and Always, yaani maana yake ushindi sasa na hata milele. Baada ya hayo, mara moja nikajikuta niko peke yangu katikati ya mlima wa maji na moto unawaka. Nikasikia sauti kama ya radi kubwa iliyotikisa msingi wa mlima. Sauti hiyo ikiniambia, mwanadamu, nimekuandalia njia yako, nenda na ukashuhudia ufalme wa Mungu kwa waaminio na wasioamini. Sauti kubwa ikasikika tena ikisema, mimi ni Mungu Yehova, Baba wa utukufu, katika mimi kuna msaada wote. Mwanadamu, sasa umeujua ukweli, na kuanzia sasa uko huru milele yote. Nenda, niko na wewe mbele yako na nyuma yako muda wote. Wakati huo sasa nikapata ufahamu kuwa kumbe niko mbele ya Mungu Yehova, na mara kufumba na kufumbua nikajikuta tayari niko tena duniani kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Soma Isaya sura ya 43 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ikawa tena siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1993, muda wa saa 3 usiku, nikiwa katika maombi yangu ya kawaida, mara nikajisikia nimesimama mbele ya watu wengi madhabahuni nikiwa nafundisha kwa nguvu juu ya uwezo wa nguvu ya Yesu Kristo Mfalme. Nikiwa naendelea kufundisha, wakatokea watu watatu kutoka katika ufalme wa Mungu wakiwa wamejifunika mavazi meupe yaliyotoa mwanga mkali sana, na kila mmoja alikuwa na ngao ya dhahabu ya utukufu kichwani. Walipokuwa wanaongea, sauti zao zilikuwa kama ngurumo ya radi. Mmoja wao akaanza kuniambia kuwa wao ni miongoni mwa wale wazee 24 wa Biblia wakaao katika ufalme wa Mungu kule mbinguni. Tunasoma katika Ufunuo wa Yohana kuwa na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wakiwa wamevikwa mavazi meupe, wameketi na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Soma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4. Wale wazee watatu walianza kuongea nami mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza alianza kwa kunifundisha kuwa, ndugu yangu, wakati wote jaribu kuishi na kutembea na ufahamu kuwa kila mtu anayeamini toka moyoni mwake kuwa Kristo ni Bwana na kumwabudu yeye kama Bwana ameokolewa milele kutoka kwenye ufalme wa Shetani na mtandao mzima wa nguvu za giza. Wakati huo mzee akiongea, nikafahamu kuwa ni mtandao wa Shetani ndio aliokuwa akiuongelea. Halafu Roho wa Mungu akaniangazia mara moja akilini mwangu kuwa kila mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza na kuhamishwa katika nuru ya milele, kwa kuwa ni katika nuru hiyo ya Mungu tu ndipo tunaweza kupata nuru. Naye mzee wa pili alianza kwa kusema, kumbuka ndugu, kuwa mara baada ya kupokea nuru ya mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo huanza kazi ya kubadilisha maisha yako hapa duniani. Ndugu Uzorma, usisahau pia kuwa kazi ya kubadilisha inakamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe aliye mahali pote wakati wote. Wakati nasikiliza maneno yale, mawazo mazuri yakanijia akilini mwangu, nikaanza kuwaza kuwa hakuna hata mfuasi mmoja wa Bwana Yesu Kristo aliye peke yake katika dunia hii. Naye mzee wa tatu aliniambia, ndugu yangu, Bwana yuko nawe muda wote. Akiwa anaongea hivyo, nikakumbuka maneno ya Yesu katika Injili ya Mathayo aliposema, mimi niko pamoja na wewe hata mwisho wa nyakati. Mathayo 28:20. Baada ya mafundisho muhimu ya wale wazee wa mbinguni, nikachukuliwa katika roho pamoja na wale wazee watatu hadi kwenye mlima mtakatifu. Tukiwa kwenye mlima mtakatifu, niliweza kuiona dunia nzima kwa sekunde moja. Nikaona kuwa ulimwengu wote umejaa ubatili mtupu. Mara sauti kuu ikasikika kutoka juu na kusema, mwanadamu, tabiri kinyume cha imani potofu na ibada za sanamu, hata katika jina la Yesu Bwana wako. Nilitabiri kinyume cha sanamu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mara nikaona sanamu zikianguka na upepo mkali ukazipeperusha kwenda mbali, sanamu zote zilizokuwa zikiabudiwa na watu. Na sauti hiyo ikasikika tena na kuniambia, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Mzee wa tatu aliongelea pia kuhusu sifa za Kristo. Yafuatayo hapa ni mafundisho ya wale wazee watatu kwa kifupi. Kwanza ni kuhusiana na nafsi ya Yesu. Nilifundishwa uwezo na nguvu za Mungu zimo katika mambo makuu matatu: nafsi ya Yesu, jina la Yesu na neno la Mungu. Hili ni fumbo kuu ambalo hata wanafalsafa wakubwa hawawezi kuelewa kwa vipi nafsi ya Yesu Kristo inakuwa sawa mbinguni na wakati huo huo inatenda kazi kwa nguvu mahali popote linapotamkwa jina lake.
Nilifundishwa pia kuwa nafsi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ilikuja duniani kuleta nguvu ya Mungu Mwenyezi kwa njia ya jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa katika barua ya Timotheo, inasema kwamba na bila shaka siri ya utatu ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa juu katika utukufu. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Nilifundishwa pia kuwa nguvu ya Mungu ni ya milele yote na ipo katika jina la Yesu, na kuwa uwezo wake Yesu ni sawa na jina lake. Jina la Yesu na nafsi yake ni kitu kimoja. Hivyo jina la Yesu liko mahali popote linapotamkwa. Kwa maneno mengine, uwezo wa Mungu umo katika nafsi ya Yesu na hata katika kulitamka jina hilo, kama unavyosoma katika Mathayo, kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Jina lililobarikiwa la Bwana Yesu Kristo liko mahali pote, likiwa na nguvu ile ile kama ilivyo nafsi yake. Hii ina maana pia kuwa jina la Yesu linaweza kuziokoa roho kutoka kwenye nguvu za giza na mitego ya shetani. Kwa maana imeandikwa, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Soma Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Zaidi ya hayo, jina la Yesu likiwa na nguvu kuu linaweza kuangusha nguvu za giza katika dunia hii tuishio. Tunasoma katika Luka kwamba ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Soma Luka sura ya 10 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Soma Marko 16:17. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Soma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10. Lakini pia Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Soma Matendo sura ya 1 mstari wa 18. Baada ya kuelezea juu ya mafundisho niliyopewa katika mlima mtakatifu na mafundisho ya wale wazee watatu wa mbinguni, napenda mjue ndugu wasikilizaji kuwa mtu baada ya kumpokea Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anakuwa ndiye nuru ya amani yake, mwalimu wake na mfariji wake. Kupitia Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu hufanya kazi katikati yetu na kila siku ili kushinda nguvu za giza. Uwezo wa Mungu ulio katika jina la Yesu, katika nafsi yake na katika sifa zake, vinadhihirishwa katika maisha ya mwamini huyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hivyo ni Roho wa Mungu ndiye humpa mtu nguvu ya kushindana na kuziangusha ngome za nguvu za giza. Tunasoma katika Matendo ya Mitume kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo sura ya 1 mstari wa 18. Inapaswa mtu kufanya nini ili kuweza kupokea nguvu na uwezo wa Mungu? Kwanza kabisa unapaswa kumjua Yesu Kristo na nafsi yake na kumwabudu yeye kama Mungu na muumba wa mbingu na dunia. Soma Yohana sura ya 1 mstari wa 10 hadi 12. Pili, uwezo wa Mungu hufanya kazi katika jina la Yesu. Yampasa Mkristo kufanya haya kwa ufahamu wake wote, kuwa jina la Yesu Lina nguvu na ni zaidi ya majina yote, na ni zaidi ya malaika, na ni juu ya roho zingine zote. Inabidi ufahamu kuwa hakuna kiumbe kingine katika dunia kinachoweza kufananishwa na jina lake isipokuwa yeye tu, kama muumbaji wa mbingu na dunia. Soma Wakorintho sura ya 1 mstari wa 16. Tatu, Mkristo ya kupaswa uwe na sifa za Yesu Kristo za utakatifu. Utakatifu ni nguvu. Bwana Yesu aliniambia kuwa usisahau jambo hili, lakini kumbuka muda wote kuwa nguvu ya Mungu ni takatifu inayokufanya kuwa na mwanga. Soma Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Kwa kifupi ni kwamba kama ukilishika kweli kweli jina la Yesu, nafsi yake na sifa zake, hakuna adui yeyote katika ulimwengu huu atakayekukaribia. Kwa hiyo mwamini wa Yesu Kristo hatakiwi kuogopa kitu chochote kutoka kwa shetani na wala ufalme wa giza. Haijalishi unakabiliwa na adui wa ngazi kubwa kiasi gani, haijalishi shetani na mawakala wake wamepambana na wewe katika afya, ndoa, uchumi, masomo, roho yako au chochote kile, jambo la muhimu ni kuhakikisha kuwa una nguvu na uwezo katika jina la Yesu na kuzishinda nguvu zote za giza. Anza kutumia nguvu hiyo hiyo ulionayo katika jina la Yesu. Itumie nguvu hiyo kuanzia sasa na muda wote. Uwezo wa Kristo ni nguvu ya pekee inayofanya kazi katika jina la hapa duniani. Tumia nguvu ya mwana wa Mungu kuziangamiza ngome zote za giza zinazofanya kazi kinyume cha mafanikio na maendeleo yako. Ndiyo maana kila Mkristo wa kweli anatakiwa kushikilia utakatifu na nguvu za utukufu za Kristo. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia kwamba angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupenda. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Bwana Yesu aliniambia kuwa mwanadamu, waambie watoto wa Mungu watambue kuwa adui wao wa kweli ni Ibilisi. Fahamu kuwa binadamu mwenzako sio adui yako wa kweli. Adui yako wa kweli ni nguvu za giza anayepambana na dunia na bahari. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Ni hao maadui wasioonekana ndio ambao watumia binadamu kuharibu na kuwaangamiza binadamu wenzao. Kwa hiyo adui wa kweli wa binadamu ni shetani ambaye hachoki kuja kwako kukujaribu. Tunasoma katika Isaya kuwa tazama, watakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako. Isaya sura ya 54 mstari wa 15. Mkusanyiko wa nguvu za giza dhidi yako ni wa lazima, nao watakusanyika pamoja, lakini kusanyiko hilo liko kinyume na Mungu. Hivyo pindi adui watakapokusanyika dhidi yako usiogope, kwani maandiko yanasema, basi waliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Atakuja kama mkondo wa mto ufulikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Soma Isaya 59:19. Bwana Yesu aliendelea kusema, mwanadamu, waambie watu kuwa kila wanapoona mkono wa adui katika maisha yao, wamlinganishe huyo adui na Kristo. Yeyote atakayemlinganisha adui na mimi atajua kuwa adui huyo ni sawasawa na hakuna. Unapolinganisha nguvu za giza na nguvu za Mungu muumbaji ambazo ziko ndani yako pia, utatambua kuwa hauna sababu ya kuogopa kitu chochote katika dunia hii. Kwanza kabisa, woga ni silaha ya kiroho ambayo shetani huitumia kwa ajili ya kuweza kuwatawala watu.
Mwamini wa kweli hana sababu ya kuogopa adui, kwa sababu ana nguvu ya Kristo ndani yake ya kushinda nguvu zote za giza. Imeandikwa katika Yohana kuwa ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi nimewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Soma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Hata hivyo, mwamini hawezi kumshinda adui kama hana ushirika wa karibu na Mungu. Ushirika na Mungu huja kupitia maombi. Maombi ni silaha ya imani katika Kristo ili kuwa na ushirika na Mungu. Kupitia maombi huwezi kuangushwa na nguvu za giza. Kwa hiyo, omba bila kukoma. Bwana Yesu aliniambia kuwa, mwanadamu, waambie watu kuwa hawana sababu ya kumwogopa shetani na nguvu za giza, isipokuwa kama wamefanya dhambi kwa siri. Lakini kama mtu hana dhambi yoyote katika maisha yake, mimi nitasimama kumpigania. Kuweni wavumilivu, ushindi ni wenu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Bwana aliniambia tukiwa katika ule mlima mtakatifu. Wakati wote ukiona mashambulio na nguvu za giza kimwili, kiakili au kiroho, uwe mwangalifu. Ujue kuwa nguvu za giza zinakuhujumu maisha yako au sala zako bila wewe mwenyewe kujua. Ujue pia maisha yako ya sala yanakwenda chini au yanawalakini, na ni mbinu ya adui ya kukuvutia kwenye dhambi. Na ukishafanya dhambi tu, basi ujue tayari uko matatani. Bwana aliniambia kuwa, mwanadamu, wakumbushe watu ambao bado hawajasimama kiimani katika Kristo. Kama mtu akishawishiwa na adui kutumbukia katika dhambi, basi abadilike mara moja na kumshinda adui wake. Bwana aliendelea kusema kuwa, na wewe mwanadamu, kumbuka wakati wote kuwa una vita kali sana, lakini kumbuka kuwa na nguvu inayofanya kazi na wewe kupitia Roho wa Mungu pamoja na msimamo wako katika mimi. Kwa kweli ni nguvu ya Roho wa Mungu ndiyo inayofanya kazi katika maisha yako na ndiyo itakayoharakisha mafanikio yako katika sala na ushindi dhidi ya nguvu za giza. Tafadhali usilichukulie hili kwa urahisi rahisi. Kweli kabisa na kwamba ni Roho wa Utakatifu ndiye atakayekuwezesha kusali muda wote. Ni nguvu ya utakatifu ndiyo itakayofanya sala zako zifanikiwe. Ni kupitia Roho Mtakatifu utaweza kuziangusha ngome za shetani na ufalme wake. Roho wa Utakatifu ndiyo ngao yako ya ushindi. Amina. Naam, na leo tutaishia hapo. Nikushukuru sana sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa kuweza kufuatilia mpaka kufikia hapo. Tutaishia hapo, na tafadhali usikose katika mwendelezo. Ushuhuda huu bado unaendelea. Kumbuka tupo katika ushuhuda wa nguvu ya kuharibu mamlaka ya nguvu za giza kutoka kwake mtumishi wa Mungu Iyke Nathan Uzorma kutoka Nigeria, aliyekuwa mkuu wa wachawi lakini sasa amekwisha mpokea Kristo. Nami ambaye nakuletea ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kwamba ili kupata ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Ukiipata pia hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo pamoja na shuhuda nyingine nyingi ambazo tunaziweka. Usisahau pia kusambaza shuhuda hizi kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Sambaza kadri uwezavyo, hakika utabarikiwa.
Lakini pia kama unataka kuwasiliana nasi, kama una swali lolote litokanalo na ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote ule, una maoni, ushauri, mapendekezo, ama unahitaji kuchangia kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki cha ushuhuda, tuendelee kuandaa shuhuda nyingine nyingi mbalimbali, tafadhali tumia nambari ifuatayo. Namba ni kujumlisha 255 784 074 462, ama namba nyingine ni kujumlisha 255 766 294335. Basi nikushukuru sana sana kwa kufuatilia na tukutane kwenye mwendelezo. Nimekwambia ushuhuda huo haujafika mwisho, unaendelea. Kwa hiyo tukutane kwenye sehemu inayofuata. Asante na nikutakie siku njema. Kwa leo mimi sina la ziada, uwe na siku njema. Shalom, bye bye.